Habari za Jumapili hii, mtazamaji wa Clouds TV, nikukaribishe katika Clouds Habari. Jina langu Mahija Zayumba.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Tunaanza na habari Tanzania. Mkoa wa Dar es Salaam umepata fursa ya kipekee kupokea ugeni mkubwa wa viongozi wa kimataifa akiwemo makamu wa rais wa taifa la Cuba Salvador Antonio Valdes Mesa anayetarajiwa kuingia nchini siku ya leo. Ungana na taarifa ya James Liatu ambayo inasomwa na Doto Bahemo.
Katika ugeni huu, makamu wa rais wa Cuba atakuwa nchini katika ziara siku 2 ambapo atakutana na mwenyeji wake makamu wa rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kujadili namna ya kuboresha uhusiano baina ya Tanzania na Cuba. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda anaelezea ujio huo.
Leo tutampokea makamu wa rais wa Cuba ambaye atakuwepo katika mkoa wetu na nchi yetu kwa ziara ya siku 2. Atakutana na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa mama yetu mpendwa Samia Suluhu, na watafanya mazungumzo na namna nyingine ya kuona namna gani tunaweza tukaendeleza kuimarisha mahusiano yetu.
Aidha, Makonda ameelezea pia ujio wa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila anayetaraji kuingia nchini siku ya kesho na kupokelewa na mwenyeji wake Rais Dr. John Pombe Magufuli.
Lakini sambamba na hilo, tunategemea tarehe 3 kuwa na Rais Joseph Kabila, rais wa DRC Congo, ambaye atalakiwa na mwenyeji wake Dr. John Pombe Magufuli, na atakuwa na ziara ya kikazi ya siku 3 ndani ya mkoa wetu na nchi yetu kwa ujumla.
Tayari mkoa wa Dar es Salaam umeshapokea jumla ya waumini wa dini ya Bohora 30,000 ambao wapo nchini katika mkutano mkuu wa siku 10.
Kwa faida nyingi ambazo tunaweza kuzipata sisi wenyewe wakazi wa Dar es Salaam, lakini na ndugu zetu wanaotuzunguka hapa. Ziko faida sana kwa wafanyabiashara wa mahoteli, wanafaidika ndugu zetu ambao wako kwenye upande wa usafiri, wanafaidika ndugu zetu ambao wako kwenye upande wa vyakula na mambo mengi kadha wa kadha.
Karibuni sana wageni. Tanzania ni kisiwa cha amani. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameendelea na ziara ya kikazi mkoani Dodoma na kutembelea maeneo mbalimbali. Sharifa Mdeme kutoka Dodoma anakuja na taarifa ambayo inasomwa na Saleh Masud.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameendelea na ziara ya kikazi mkoani Dodoma ambapo ametembelea chanzo kikuu cha maji cha Mzakwe na kituo cha kupoza umeme cha Zuzu ili kuangalia kama vyanzo hivyo vinaweza kukidhi mahitaji ya wimbi la ongezeko la watu kutokana na serikali kuhamia mkoani humo. Katika mazungumzo yake na wawekezaji hao wa viwanda, amewaahidi serikali itawaunga mkono katika kutekeleza azma ya Tanzania kuwa nchi ya uchumi wa viwanda ifikapo mwaka 2020.
Moja kati ya maeneo ambayo tunatarajia kufanikiwa ni kukaa na wafanyabiashara, wawekezaji, kuwahamasisha kuwekeza na kuwapa fursa nzuri za kuhakikisha uwekezaji wao unaleta tija kwao. Kwa hiyo niendelee kusema tu kwamba ziara yangu naamini na matunda sana kwa kuja hapa, kwa sababu nimepata nafasi ya kusema haya mbele yako na wengine waweze kuyasikia.
Nao baadhi ya wamiliki wa viwanda wamelalamikia bidhaa kutoka nje kuingizwa kwa msamaha wa kodi licha ya kuwepo kwa viwanda kama hivyo vya ndani vya wazalendo, hali inayozidisha ushindani wa kibiashara.
Kwa hiyo labda niwahakikishie Watanzania wote wale ambao ni viongozi wa serikali na washirika binafsi na watu binafsi pia wanaotarajia kuhamia hapa Dodoma kwamba kiwanda lina uwezo kubwa ya kuwahudumia na kuwauzia godoro kila mmoja anayehamia hapa bila kukosa.
Kwa kauli ya serikali ya kuboresha na kuendeleza viwanda vya ndani ya nchi na jinsi gani viwanda vya ndani vitaendelea na kuweza kujiendesha wenyewe kama serikali itaendelea kuruhusu uagizaji wa bidhaa ya gypsum powder kutoka nje ya nchi ambazo tayari Tanzania tunayo malighafi yote na kutosheleza kutengeneza gypsum powder.
Na Rais John Pombe Magufuli leo Oktoba 2 mwaka 2016 amemteua Laston Thomas Msongole kuwa mwenyekiti wa bodi ya shirika la bima la taifa NIC. Laston Thomas Msongole anachukua nafasi iliyoachwa wazi na Dr. Edmund Mndolwa ambaye amemaliza muda wake. Uteuzi wa Laston Thomas Msongole umeanza Oktoba 2016.
Shirika lisilo la kiserikali linaloshughulika na ufuatiliaji wa utoaji huduma za afya Sikika Limeiomba ofisi ya Rais kuagiza fedha zitolewe kama mpango wa dharura ili kutatua agizo la uhaba wa dawa lililopo. Dr. Bahemu ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kwa sasa hali halisi ya upatikanaji wa dawa MSD ni sawa na asilimia 53.
Hiyo ni taarifa ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ikikanusha ripoti iliyotolewa wiki iliyopita na shirika la Sikika juu ya uhaba wa dawa katika bohari kuu ya dawa MSD. Baada ya wizara kukanusha taarifa hiyo, shirika la Sikika limeendelea kusisitiza usahihi wa taarifa yake inaonyesha upungufu wa dawa MSD kwa asilimia 47.
Mtu akisema uhaba ni asilimia 47 ya aina ya dawa na mwingine akasema uwepo ni asilimia 53, wote wanamaanisha kitu kile kile.
Kufuatia hali hiyo, Sikika ikatoa ushauri kwa serikali ili kukabiliana na hali hiyo.
Kwanza, bohari kuu iachwe huru, iwe taasisi au kampuni huru inayofanya maamuzi yake yenyewe, inayokusanya mtaji wake wenyewe na iweze kuagiza dawa na kusambaza peke yake kwa kushindana na waagizaji na wasambazaji wengine binafsi. Wakati Wizara ya Afya ikifanyia kazi mapendekezo haya, tunaiomba Ofisi ya Rais kuagiza fedha zitolewe kama mpango wa dharura kutatua tatizo lililopo la dawa, ikiwa ni pamoja na kulipa deni la MSD.
Miongoni mwa taratibu zinazotajwa na Sikika kukwamisha upatikanaji wa dawa katika vituo vya afya ni ule wa kituo cha afya kutoruhusiwa kufanya manunuzi ya dawa kwa wasambazaji binafsi hata kama dawa husika hazipo MSD mpaka pale kituo kitakapotuma maombi MSD.
Wanafunzi wakalimani wa lugha za alama jijini Tanga wameiomba serikali kuondoa elimu jumuishi na badala yake watenge shule za watu wenye ulemavu wa kusikia ili kuwajengea msingi imara wa usikivu darasani. Kutoka Tanga, Gift Kika ameandaa taarifa ambayo inasomwa na Sofia Kesi.
Mikono yao, mdomo na kichwa ndio msaada wao mkubwa kila wanapotaka kuzungumza na mtu anayesikia. Wengi hulazimisha kuongea, lakini haiwezekani tena, kwani umezaliwa hawasikii na hawatosikia tena. Tayari watu wenye ulemavu wa kusikia wamejikubali, lakini changamoto ya mawasiliano baina yao na watu wanaosikia imekuwa ikiwaathiri kuanzia ngazi ya familia, ambapo wawapo shuleni hutegemea wenzao wawe wakalimani. Ikiwa zimepita siku kadhaa tangu kufanyika kwa maadhimisho ya siku ya viziwi, wanafunzi wanaotumika kama wakalimani huko jijini Tanga wameiomba serikali kuajiri waalimu wa lugha za alama katika shule zenye wanafunzi wasiosikia.
Wito wangu kwa serikali ni kuwa waangalie viziwi na sisi wakalimani, kwa sababu wanadharaulika sana, afu walimu waletwe mashuleni, sababu sisi tunashindwa kuconcentrate katika masomo, tunakuwa tunafanya vitu viwili kwa wakati mmoja, hatuwezi kushika. Tunaweza tukashika kidogo, mitihani ikija unafeli. Tatizo alikuwa mkalimani, kwa watu pia hawataki kujiunga na ukalimani, wanasema ukiwa mkalimani unafeli.
Serikali inazungumza kwamba elimu jumuishi, kwamba faida ya kuweka elimu jumuishi kwamba walemavu wajisikie kwamba wako huru, hawatengwi, kwamba wajisikie kwamba wanajifunza kutoka mbalimbali, lakini nakuta kwamba kwa asilimia kubwa wanajiona wanatengwa zaidi ambapo walivyofikiria.
Mwanafunzi mkalimani Stella Gerald yeye anataja changamoto anazokutana nazo kutoka kwa wanafunzi wenzake wasiojua lugha za alama.
Shule ya viziwi na wanaosikia ina mchanganyiko, ila iwe na lugha ya alama kwa walimu na wanafunzi. Yaani hasa kama mwalimu ameingia darasani amefundisha kitu fulani, inatakiwa na hivi hivi pia aelewe jinsi mwalimu alichofundisha.
Tofauti kati ya wanafunzi na walimu ni kwamba mwalimu anasikia na kuzungumza, lakini wao hawasikii na wanategemea msaada kwa wanafunzi hawa ili kuelewa masomo yanaendeleaje katika mazingira haya.
Lugha inayotumika katika kufundishia sekondari ni Kiingereza, na hawa wanafunzi viziwi wanapokuja kutoka shule ya msingi walikuwa wanatumia lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana wao kuweza kuwasiliana kwa lugha ya Kiingereza na mwalimu anapokuwa anafundisha na kuelewa kwamba ni nini wanachofundishwa. Hiyo ni changamoto ya kwanza, hawana msingi mzuri wa lugha ya Kiingereza.
Kufuatia changamoto hii, serikali na wadau wengine ni vyema mkaweka kipaumbele ili kuhakikisha wanafunzi viziwi wanapata waalimu wanaowaelewa ili kukuza weledi wao darasani.
Nguvu ya ziada katika kuboresha kundi hili maalum inahitajika ili basi nao waweze kupata faraja siku zote. Wavuvi kutoka soko la samaki Msasani wameeleza kuwa ili kufanikisha operesheni ya kukamata wavuvi haramu ni lazima jeshi la polisi, kikosi cha wanamaji washirikiane nao ili kuwafichua wale ambao wanafanya uvuvi haramu. James Liatu ametuandalia taarifa ambayo inasomwa na Tamimu Adamu.
Uvuvi wa kutumia zana haramu ikiwemo baruti na nyavu za makokoro umekuwa ukisababisha uharibifu wa mazalia samaki na viumbe wengine wa baharini. Kutokana na hali hiyo, jeshi la polisi kikosi cha wanamaji kinaendesha operesheni ya kukamata wavuvi haramu, hali inayochangia kukosekana kwa samaki baada ya wavuvi kuhofia kuingia baharini. Katika kukabiliana na hali hiyo, baadhi ya wavuvi katika ufukwe wa Msasani wanajikita kupambana na wavuvi haramu kwa kushirikiana na jeshi la polisi kikosi cha wanamaji.
Walipokuja hapa wakaingia ndani mpaka kamata nyavu kokoro 14 pamoja na filaneti za mshipi ambazo zimetumia kwenye kidau kile pale. Sasa walikuja nao hapa, ikabidi tuzipate hizo nyavu ziko ofisini na zile nyingine ambazo zilikuwa tumekamata waliondoka nazo na gari. Lakini nyuma ya siku 3-4 ilikuwa tumekamata nyavu nyingine kokoro ambazo zinakokota usiku. Ilibidi tuende alfajiri, tumezikamata, zilikuwa ni nyavu 7 zile.
Licha ya operesheni hiyo kuonesha mafanikio, baadhi ya wavuvi wameanza kuwatishia maisha ya viongozi wao ili kushinikiza wasitoe ushirikiano kwa jeshi la wanamaji.
Hawa watu walitishia amani. Baada ya kuja kuzungumzia au walitishia amani. Mmoja ya askari shirikishi wakamtishia amani kwamba wewe, sisi tutakufanya vyovyote tunavyoweza, kwa sababu wewe ni mmoja wapo, kwa sababu wale hawaelewi, wewe ndio waliwalengesha mpaka wakaja wakachukua hizi.
Baadaye wakatoa rai kwa wenzao wanaoendeleza uvuvi haramu kuzijua athari za uvuvi haramu.
Walaji wa samaki kwa kipindi hiki, samaki watakuwa adimu. Kama watakuwa adimu, tubuni mbinu nyingine za kuweza kupata samaki kwa wingi.
Hali ya uvuvi haramu bwana inatishia amani, ni mbaya. Ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Humu zamani samaki walikuwa wanakuja mpaka hapa. Unavua time hii na mshipi, unavua unavyotaka na unavua samaki mpaka kadiri ya ule uwezo wako. Lakini sasa hivi toka bomu limekuwa limekithiri kwa sababu kuna vibale, kuna viboti vinaitwa vibale. Hivi unakuwa na watu watatu wanne wanatumia pamoja na chupa zile za kuzamia. Hawa hawaachi chochote.
Na katika kuwezesha vijana kukabiliana na changamoto ya ajira nchini, shirika la maendeleo la nchini Uholanzi SNV limewawezesha vijana kujiajiri, kuajiriwa pamoja na kuanzisha biashara baada ya kuwapa mitaji. Taarifa ya Merina Robert kutoka Morogoro inasomwa hapa na Tamimu Adamu.
Miaka ya karibuni dhana ya ujasiriamali imeenea kwa kasi kubwa miongoni mwa wanajamii. Hata hivyo, kuna kibwagizo kinachojirudia kila zinapotajwa changamoto za ujasiriamali, nacho ni ukosefu wa mitaji. Inafaa Watanzania kufahamu kuwa maisha ni magumu na kwamba ugumu haujaanza jana wala miaka ya karibuni, bali tangu kuwapo kwa dunia hii maisha ni magumu, ila wengi hawataki kuukubali ukweli huu. Katika kuwezesha vijana kuondokana na dhana hiyo, shirika la maendeleo la nchini Uholanzi SNV linatekeleza mradi wa fursa za ajira kwa vijana OYE ili kuwawezesha kuanzisha biashara katika sekta ya kilimo, biashara na nishati jadidifu.
Mradi unatekelezwa katika nchi ya Rwanda na vile vile unatekelezwa katika nchi ya Msumbiji, na kwa ujumla tunaangalia kufikia vijana takriban 20,500 ndani ya miaka 5, lakini Tanzania tumebahatika kupata kuwa na vijana 11,500, zaidi ya nusu ya lengo zima la mradi.
Kampuni ya Guava inayozalisha mbolea kwa kutumia takataka na kushiriki katika mradi huo inawataka vijana kutumia matatizo kama fursa.
Jamii ina matatizo na jamii inahitaji sisi vijana wasomi, sio wasomi, creative sio creative, kwamba tufikie siku kwamba unaona tatizo unaligeuza upande wa pili ni opportunity, hiyo ni biashara tayari.
Hatuamini tu katika nadharia mbalimbali zinazoendelea katika nchi yetu na dunia kwamba vijana wanaweza kujiajiri, labda ujasiriamali ndio suluhisho la ajira. Sisi tumeamua kuwa mstari wa mbele na kuchukua fursa na kufanya, na tunaona matokeo.
Nao vijana ambao wamewezeshwa shilingi milioni 1 kila mmoja wamebainisha namna mradi huo utakavyotoa fursa kuboresha biashara zao.
Baada ya kuwa mshindi na kupata hela milioni 1, sisi kama kikundi, mtazamo wetu kununua vifaa vya majiko vya kutengezea vigae na vya kutengezea fremu.
Ili kuzalisha majiko kwa wingi na kusambaza majiko yetu mjini na kijijini.
Sababu mahitaji mengi sana yapo katika bidhaa za ngozi ukilinganisha na bidhaa hizi ambazo za plastiki ambazo hazidumu. Ngozi inakaa kwa muda mrefu, kununua sandals au kiatu unatumia kwa muda mrefu.
Taarifa hiyo kutoka Morogoro inatukamilishia habari Tanzania na kutupa fursa moja kwa moja kushuhudia jicho la mwewe kuona leo ameelekea maeneo ya wapi.
Munaokusanya ushuru wa soko la samaki Msasani, kusanyeni ushuru, mchukue fedha, lakini baadaye tafadhalini sana rudini tena sokoni hapo mukaziangalie nguzo na kingo za soko zilivyo. Kwa ufupi, soko lipo hatarini kuanguka. Hebu liangalieni hilo. Mumeliona eh? Ndugu zangu, nguzo muhimu zilizolishikilia soko hili zipo taabani, zimekwisha. Yaani soko lipo karibu kuanguka. Hivi wahusika, hali hii hamuioni au ndio mnasubiri soko lianguke mupate gofu la kihistoria hapo? Maana kama mungekuwa na utaratibu wa kuliangalia soko hili kiusalama, hali isingekuwa hivi. Hebu angalieni hali hii. Kwa kweli ni hatari iliyoje katika soko la samaki Msasani. Jambo linalomshangaza mwewe ni hili hapa. Juu ya soko hili bati mpya zinang'aa, lakini nguzo za soko ni kama anavyokuonyesha mwewe hapo. Hali ni tete, hali taabani. Sasa ushauri wa mwewe ni huu hapa: haraka wahusika, shime liokoeni soko lisije kuanguka. Kutoka soko la samaki Msasani anaruka zake huyu.
Kuna muda nilimsikia mwewe alikuwa akijiuliza peke yake, kwani hili soko halikusanyi mapato na mapato yanakwenda wapi? Hiyo ilikuwa pembeni tu. Tupate mapumziko mafupi na muda si mrefu nitakuletea habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.